Lakini leo madhalim wanapata nafasi kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, na madhalimu wao kwa wao huwa wanasaidiana. Sikiliza sasa wanavyosaidiana madhalimu. Akimuona mwenzio anadhulumu, basi anasaidiana dhulma ile. Kama patakuwa pana harusi, sasa utawaona madhalimu wanavyosaidiana. Kama sasa hivi kuna vikundi maalum vimejitokeza katika familia, kuna vikundi vimejitokeza, wanaitana vikao vya family mwezi hadi mwezi, lakini kumbe si wa kweli, ndani yake wamejaa madhalim. Humo hamna usaidizi wa kweli, isipokuwa ni kudanganyana tu. Mwenyezi Mungu alisema wa amruhum shura bainahum, na watu wakae katika vikao hivyo, vikao waitane viwe ni ibada, nayo imeitwa ni shura. Leo familia gani inayokaa shura? Hukuti shura isipokuwa kuna ufisadi. Kama kuna harusi, kama kuna mgonjwa, kama kuna mazishi, watu wanaitana, hawaitani kishura, wanaitana ni kikao cha familia. Utasikia hichi ni kikao cha familia, sio kikao cha dini. Unaambiwa hivi hivi. Na kama atajitokeza mtu wa dini, anaambiwa we, hapa usilete mambo ya dini, tumeweka kikao hichi kitusaidie katika maisha yetu. Kumbe wameweka hivi vikao kwa sababu ya maisha magumu. Hawakuweka vikao hivi kwa sababu ya dini. Na hivi vimetokeza hivi juzi hivi. Hivi vikao vimejitokeza juzi kwa sababu ya dhiki ya maisha. Tuambizane ukweli. Hii dhiki ya maisha ndio sasa watu waende kuitana kwenye familia. Na wakiitana pale si kama wanapendana. Tahsabuhum jamia, utawaona kama wako kitu kimoja. Wa qulubuhum shatta, na nyoyo zao ziko tofauti. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Ukiwaona hivyo basi hao ni watu ambao akili zao haziko katika uchamungu. Haya anayasema Mwenyezi Mungu kwa makafiri, lakini sasa imeingia katika nyoyo za waumini ambao sisi tunataka imani. Haiwezekani kuipata imani namna hii tukiwa tuna mambo kama haya, wala hatutoitwa waumini, wala hatutokuwa wacha Mungu, wala hatutokuwa kwenye Uislamu wa kweli. Vikao vinawekwa hapo tayari, wanawake wanakuweko kule na wanaume wanakuweko kwenye familia. Washaletwa wengine, anasema nataka kila mwezi nikienda kwenye kikao niwe na piko mpya, nimrushe roho hasa dade fulani, nimfanye hivi hasa hata nikoma. Naye ananiona sana ninavyobadilisha kila mwezi. Leo umetia kijora hichi, leo umemtilia hapa. Sasa ole wake nilikamate lile buku niambie langu mie, lile buku niambie mimi ndo katibu, halafu naandika majina. Wallahi hapo ndo watapo.